Nam, uhali gani ndugu yangu popote pale ulipo kutokea hapa jijini London nchini Uingereza. Nyuma ya kamera tuko naye Bwana Henry Mdim, lakini muhariri mwandamizi ni Bwana Harid Mkali. Na leo tunataka kukuletea taarifa fupi tu baada ya kupata ripoti ya muswada ambao umepelekwa bungeni kuhusiana na masuala ya ardhi, mswada ambao umeibua maswali mengi kwa ndugu zetu ambao ni diaspora ambao wako nje ya mipaka ya taifa la Tanzania, kwamba wamekuwa na sintofahamu kwamba labda serikali imekuwa na ajenda ambayo si sawa sana, lakini sisi tukajaribu kwenda mbali kidogo, lakini pia tukihusisha swala la urafiki na mipaka kati ya urafiki na ushirikiano. Haya masuala mawili ni masuala mawili tofauti. Unaweza kushirikiana na mtu asiwe rafiki yako, na unaweza ukafanya mipango ya maendeleo na mtu hali si rafiki yako. Sera ya Marekani inasema hana rafiki wa kudumu na wala hana adui wa kudumu. Kwa kusema hayo, mimi ni Simon Mzwanda, nataka wewe na mimi tukae pamoja ili tuweze kueleweshana ni nini ambacho kipo nyuma ya pazia katika swala zima la mahusiano na ndugu zetu wa Afrika Mashariki. Mwaka 1967 kwa mara ya kwanza tulikuwa na shirikisho la Afrika Mashariki ambalo lilidumu miaka 10, 1997 na 77, kumradhi, na 77 shirikisho lile likafa. Lilikufa shirikisho lile wakati likiwa limekuwa ni shirikisho la mfano duniani, shirikisho ambalo lilikuwa limetengeneza mashirika yake, ikiwa ndege zao walikuwa na ndege za East Africa kipindi kile, ndege za Afrika Mashariki, kama ambavyo tunaona sasa hivi kuna passport za Afrika Mashariki. Jambo ambalo tumeweza kujiuliza sana, sidhani kama serikali hizi tatu ama no, serikali hizi za Afrika Mashariki ziliweza kung'amua mtego wa mwaka 77 uliofanya shirikisho lilodumu kwa miaka 10 kufa. Kwa sababu katika hili shirikisho ambalo lilikufa mwaka 77, Watanzania walipoteza mali zao, inafahamika. Waganda walipoteza mali zao kwa sababu shirikisho lilifia Kenya. Walioliua shirikisho ni ndugu zetu wa Kenya, lakini waliua shirikisho kwa masilahi si ya Wakenya, ila waliua shirikisho kwa masilahi ya wawekezaji kutoka nje, na si wengine, wengi wao walikuwa ni Waingereza, ndio waliua shirikisho. Sasa hili nataka mlifahamu. Tunapoona serikali inafanya hili swala la kuokoa hii ardhi, lazima haya mambo muyafahamu. Upande wa pili, 80% ya ardhi ya ndugu zetu wa Kenya ni jangwa, lakini 20% pekee ndio iko na rutuba. 20% ambayo ni jangwa, 80% ambayo ni jangwa inakaliwa na watu 20% ambao ni jamii ya wafugaji. Na hii 20% ambao Wakenya wengi ndugu zangu tumejisqueeze katika asilimia hii 20. Kwa hiyo 80% ya Wakenya wamejisqueeze katika 20% ambayo ndio ina rutuba. Nayo hiyo 20% karibia robo tatu ama karibia yote imeshachukuliwa na wahamiaji. Na hawa wahamiaji pia second class ambao wanachukua hii ardhi ni watu ambao wako na uwezo na wako kwenye nafasi ya serikali. Hali inawafanya Mkenya wa kawaida kama mimi na wengine kupata tabu. Vivyo ilivyo Uganda, vivyo hivyo Burundi. Nchi pekee ambayo imeweza kufanya utaratibu mzuri wa ardhi wa kuichukua upya ardhi yake na kuanza kuigawa upya ni Rwanda peke yake. Wamechukua ardhi yao upya wakaigawa na wakaweka sharti. Hata kama una fedha kiasi gani, huwezi kumiliki kiwango kikubwa cha ukubwa fulani cha farming, cha ardhi. Kwa hiyo hilo ndio jambo zuri. Ardhi yao walichukua upya, wakaamua tena kuigawa kwa raia ili kuondoa migogoro ya ardhi Rwanda. Sasa ziko nchi zingine Afrika Mashariki Wako na uhuru, lakini uhuru walionao ni uhuru wa maneno, kwa maana ardhi yao walisha saini mikataba na hawa investors kutoka nje, hawa wawekezaji kutoka nje, kugawa ardhi yao kwa muda wa miaka 999. Iko wazi. Sasa hawa watu wa namna hii mnapoingia nao katika shirikisho, ikiwa mmeshajifunza katika yale yaliyotokea mwanzo, ni lazima muwape Watanzania elimu ya kutosha kuhusiana na masuala ya shirikisho. Sasa leo tumeruhusu passport ya East Africa Community. Tunaporuhusu passport ya namna hii, tumejiridhisha kwa kiwango gani kama yale yaliyokuwa yanataka kutokea kule hayawezi kutokea sasa? Kwa sababu sera za Mwalimu za ujamaa, ambapo ndio ambazo zilifanya Obote akapinduliwa na Amini. Sawa? Baada ya Obote kupinduliwa na Amini, Amini alifanya kazi kwa niaba ya watu fulani kwa kipindi kifupi. Baadaye akataka kurudisha sera za Obote za Uganda ya ujamaa. It was too late. Ndipo sasa hawa wazungu wakaona ya kwamba haiwezekani. Huyu tuliyemweka Amini akipinduka akaanza kufata sera zile za Bwana Obote, manake maslahi yetu sisi yatakuwa mashakani. Wakati Mzee Uhuru, Mwalimu Nyerere pamoja na Obote walikuwa tayari wamesha implement hii sera kutokea mwanzo, kwa sababu ni wazee walikuwa na akili sana. Lakini na walikuwa wanajua hila za wenzetu. Walichoamua ni kuweka nchi zao secure kwa vijana wao. Sasa vijana wao baadhi yao ndio wamekuja kufanya vitu visivyokuwa na maana. Sasa hata kuvunjika kwa shirikisho la Afrika ya Mashariki liliuawa kwa sababu ya faida ya wengine, na kwa kuhofia hii hali ya ujamaa ambayo ikiendelea kushika kasi katika Afrika Mashariki, then hawa jamaa watakuwa huru Afrika Mashariki, ardhi yao watachukua, wataanza kufanya mambo yao kwa faida ya watu wao, kitu ambacho kilitishia maslahi ya kibiashara ya wenzetu. Ndio sasa wakaamua kuleta kile kilichoonekana. Shirikisho likavunjwa, vita ya Uganda na Tanzania, sintofahamu, machafuko yakaingia. Kwa hivyo sasa tunapoingia sasa hivi lazima tuangalie mara mbili. Tumeshaingia, tunaingia katika staili zipi? Sasa hata serikali yetu inapofanya zoezi hili la kusema kwamba inafanya marekebisho katika sera hii ya ardhi, kupeleka huu muswada, ni jambo zuri sana, kwa sababu tayari tumeshaona wenzetu Zimbabwe wameumia kwa sababu hii, wenzetu Afrika Kusini mpaka leo wanateseka kwa sababu ya ardhi, si kitu kingine. Hatutaki mtego huu, kikombe hiki kiingie Tanzania ambako ardhi yenu imewekwa salama. Kwa hiyo diaspora, ninaamini kabisa kwamba hata wanaoleta ule mswada pale bungeni wana watoto wao wanasoma nje, ni diaspora pia. Lazima kuwe na mikakati mizuri endelevu kwa ajili ya faida ya vizazi vyetu vijavyo. Nimeyasema haya kutokea hapa TanAfrica TV. Mimi ni Simon Mzwanda. Usikose katika vipindi vyetu vijavyo. Tulianza na Tanzania Day ikaenda ikapita, tukaja na Nyerere Day ikaenda ikapita. Safari hii tunawaletea maadhimisho ya sherehe za uhuru wa Watanzania nchini Uingereza. Itakuwa ni tarehe 7 ya mwezi wa 12 mwaka 2019. Tukio hili litafanyika hapa ni Cardiff Metropolitan University, Llandaff Campus, CF5 2YB. Njoo wewe Mtanzania na usiye Mtanzania, kuna nafasi yako hapa kwa ajili ya kusherehekea matunda ya uhuru wa taifa la Tanzania. Mgeni wetu rasmi katika tukio hili muhimu na la kihistoria ni Daktari Asha Rose Migiro, balozi wa Tanzania nchini Uingereza. Ni waume sikio safari hii. Spichi ni ndogo tu, lakini burudani ni za kukata na shoka. Ukikata tiketi yako na mapema utalipia paundi 15 tu, lakini ukichelewa mlangoni utalipia paundi 20. Fanya maamuzi kwa malipo ya tiketi yako, tumia details zifuatazo: TSB Bank, Account number ni 46639560 na sort code ni 776202.
Na leo.
Kumbuka kuweka jina la mtu au kikundi kama reference punde tu unapomaliza kukata tiketi yako. Na katika upande wa burudani tutakuwa na ngoma za asili, michezo ya asili, vyakula kede kede vitapatikana hapo, lakini bila kusahau burudani kutoka kwa ma DJ wetu wakali kabisa ambao kwa namna moja au nyingine watafanya kazi moja tu ya kukufanya wewe ufurahi, maana ni siku yako. Kwa mawasiliano zaidi piga namba 0753314439 4 ama 0789973590 5. Imeletwa kwenu na Wawe Tanzania Diaspora wakishirikiana na Atom. Unangoja nini? Usisubiri ndoto za upepo wa kisulisuli wewe. Njoo tukutane Cardiff ili tuyajenge ya Tanzania mpya. Wote mnakaribishwa bila kukosa.
Original, our sister, she's not very, very well, but he still you have to show you. Why is